Jambo la kwanza, unapokuja kwenye chombo chako hakikisha wewe mwenyewe kwanza uko na utimamu wa akili. Sawa jamani? Uwe na utimamu wa nini? Wa akili. Kama unadhani haupo sawa siku hiyo, kwa maana ya kiafya, ni vyema zaidi usiingie ukaendesha chombo cha moto. Kama umetumia dawa, zipo dawa ambazo baadhi zinasababisha usingizi, ni vyema zaidi usiendeshe chombo cha moto. Lakini tunawaelimisha pia, ni marufuku kutumia kilevi cha aina yoyote kile na ukaingia barabarani. Wazi? Wazi. Unapokuwa barabarani, heshimu taratibu na kanuni zote za usalama barabarani. Hakikisha umepita upande wako. Sawa jamani? Tunataka au tunasisitiza matumizi sahihi ya barabara. Tieni taratibu sahihi za uendeshaji wa vyombo vya moto. Epuka kubeba au kuzidisha abiria. Siku hizi tuna jina maarufu tunaita kubeba mishkaki. Hii mishkaki haipo tu kwenye pikipiki za miguu miwili, hata pikipiki za miguu mitatu. Hapo mbele kwenye hiyo pikipiki yako kuna kiti chako. Hicho kiti ni kwa ajili ya dereva peke yake. Sio kiti kwa ajili ya kubeba abiria mwingine, hapana. Abiria wanapaswa wakae nyuma yako. Hicho kiti ni kwa ajili yako wewe mwenyewe dereva. Unapokutana na masaibu yoyote, basi una uwezo wa kuweza kucheza na chombo chako na hivyo ukaepuka ajali. Tofauti na unapoweka mtu kushoto, unaweka mtu kulia, matokeo yake endapo unataka kupinda kona ghafla, itakuwa ni ngumu kwako wewe kuweza kupinda nini kona, na matokeo yake ikawa ni hatari kwa wewe mwenyewe unaendesha chombo, lakini abiria pia unaowabeba na baadhi ya mizigo midogo midogo ambayo.
Fupi, tunauza bajaji kwa cash kwa bei nzuri, kwa bei ndogo kuliko wote waliokuwa kwenye soko, na pia tutakuwa tunakodisha, kukopesha samahani, tunakopesha kutokana na uwezo wa mtu atakapokuja. Tunakuja tunakaa tunaongea naye kutokana na kianzio chake. Kuna kianzio tutakaa tutakupangia utaratibu mzuri wa kurejesha marejesho mpaka labda kwa ndani ya miaka 2 ambako chombo kitakuwa ni cha dereva. Yes, kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Sisi kama ZIL tuko tayari kushirikiana na vijana ambao wako tayari kufanya biashara, wako tayari kujikita, ambao wako tayari kujikita kwenye tasnia hii ya bajaji, usafirishaji, sisi tuko tayari cooperate nao. Gharama sasa hivi tunauza kwa cash milioni 10. Tunauza milioni 10 kwa bajaji moja au tuktuk moja, na kwenye mkopo ni milioni 1,500,000 kianzio, ambako sisi bajaji yetu tuna uhakika nayo kwa sababu ina mifumo yote miwili. Ina mfumo wa plug moja kwa ajili ya kusaidia ubora wa mafuta, unywaji wa mafuta mdogo, unaweza kwenda kilomita nyingi kwa mafuta machache. Tuna system ya oil cooling system kwa ajili ya kupoza engine. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeangalia mapungufu mengine na kujua namna gani ya kufanya ili kuboresha.
Hatupo tayari kuwapa madereva bajaji kwa kuwatesa kama wanavyoteswa na taasisi nyingine na kampuni nyingine. Kwa hiyo tupo hapa, dereva leo akija na milioni 1 yake au milioni 1,500,000 anaondoka na chombo chake siku hiyo hiyo, ambapo tuna vigezo virahisi na vigezo ambavyo havimkabi dereva. Na washauri madereva ambao mpo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, njooni katika ofisi yetu uweze kupata bajaji hizi, zipo zaidi ya 150. Zote hizi ni kwa ajili yenu nyinyi na tuna lengo la kuwasaidia zaidi ya leo. Ukiangalia bajaji hizi, kwanza ni bajaji ambazo ziko ndani ya ubora. Ubora nikimaanisha engine nzima, ukiangalia bodi lake linakuwa bora zaidi na ni gumu, halipati kutu likaweka makreki ya ajabu ajabu. Na ukiangalia pia ubora mkubwa ni kwamba spare parts zipo za kutosha hapa nchini. Tuna maduka yetu ambayo madereva watakao kuja kuchukua hizi bajaji, tutawaonyesha yale maduka yetu. Pia tuna mafundi ambao wamebobea katika hii biashara na wamebobea katika ufundi wa kutengeneza hivi vyombo. Kwa hiyo niwaondoe hofu madereva, ni vyombo ni salama, ni vyombo ambavyo tuna uzoefu navyo na tushavitesti vya kutosha. Kwa hiyo tunaamini na kitu ambacho tunachokifanya.
Tofauti ya mikopo ya private, yani ya watu tu wa kawaida ambao labda wananunua bajaji sehemu wanampa, wanakuja kumpa dereva, utofauti ni mkubwa sana. Hapa kwanza tunauangalia sheria, maana mnapokabidhiana mikataba kiholela tofauti na mkikabidhiana kisheria, kwamba dereva anaingia mkataba kisheria, na maana dereva anakuwa na haki, mmiliki na kampuni inakuwa na haki, ina maana inakuwa ni watu wawili wote wanakutana wanapata haki. Lakini mikataba ya uraiani ambayo watu wanageana kiholela holela, muda wote saa yote dereva anaweza akakosa haki yake.